Inawezekana sio mara ya kwanza kusikia neno Throwback Thursday. Neno hili limekuwa likitumika sana hasa kwa watu pindi ambapo wanahitaji kukumbushia matukio yao ya zamani. Inawezekana kwa kuposti picha au hata kwa kuandika baadhi ya maneno kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu neno hili limetokea wapi? Nani alilianzisha? Karibu nikufahamishe. Neno throwback latajwa kuanzia katika jamii African American, lilitumika kuunganisha matukio yaliyopita yanayohusu jamii ya watu weusi popote pale walipo. Neno throwback lilionekana kwenye Urban Dictionary mwaka 2003 likitafsiriwa kwa maana ya kukumbushia kitu kilichopita zamani, yani vintage or classic. Hapo mwanzoni mwa mwaka 2006 kwa mara ya kwanza lilionekana katika katuni ya retro iliyorudiwa kutengenezwa na Saxton Moore. Moore alichapisha neno hilo kwenye blogi yake. Inasemekana kuwa hii ndio mara ya kwanza kwa maneno haya kuunganishwa pamoja. Mfanyabiashara Matt Huffhill alihitaji kuingia kwenye biashara ya mtandao kwa kuanzisha blog ya sneakers. Ilikuwa mnamo mwaka 2006 aliyoita nicekicks.com, baada ya kuona blogs nyingi zimekuwa na utaratibu wa kuwa na themes content kila wiki. Matt naye akaamua kutengeneza theme yake ili kufurahisha wasomaji wake. Julai 2006 alianzisha theme mbili na kuziita Release Reminder kwa ajili ya kuzungumzia sneakers mpya ambazo zinakaribia kutoka, pamoja na Throwback Thursday kuzungumzia sneakers za zamani. Hill anatajwa kuwa mtu wa kwanza kuyapa maarufu zaidi maneno haya, ingawa baadhi ya machapisho yamemtaja kama mwanzilishi wa neno Throwback Thursday ambayo yameendelea kuwa trendi miaka zaidi ya 10 baadaye. Kwa takwimu zilizoandikwa na tovuti za nje, TBT yani Throwback Thursday mpaka sasa limetumika zaidi ya mara 800 milioni kwenye mtandao wa Instagram pekee, huku Throwback Thursday ikiwa imetumika mara 76,000 milioni kwenye mtandao huo wa Instagram. Na hiyo ndio asili ya neno Throwback Thursday ambalo linatumiwa na watu wengi zaidi pindi ambapo inapofika siku ya kukumbuka matukio kadhaa ya nyuma kwa kuposti video au picha. Bila shaka utakuwa umefahamu vizuri kuhusiana na hili. Kuanzia leo unapoposti neno Throwback Thursday utakuwa unafahamu maana yake na wapi limetokea. Hapa ni SNS, karibu tukufahamishe mengi zaidi. Endelea kuwa nasi. Instagram ni Simulizi na Sauti, YouTube Simulizi na Sauti. Like, comment, subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani.